Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Msimu huu wa 2022 umekuwa ni msimu mbovu sana kwa klabu ya Simba, ambapo wameshindwa kutetea mataji yote ambayo walikuwa wakiyashikilia kwa misimu kadhaa ambayo imepita hapo nyuma. Taji la kwanza ni la kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ambalo ni la FA. Kombe hilo wamevuliwa na Young Africans, ambapo walikutana katika mchezo wa nusu fainali pale katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, na mchezo huo ukawa umemalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba Sports Club, na mchezo huo ukawa umeamua kabisa kwamba Simba Sports Club kwa mwaka huu wa 2022 wamevuliwa ubingwa wa kombe la FA mbele ya Young Africans. Lakini pia kombe lingine ni la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kombe hilo kwa sasa Young Africans wana asilimia 99 za kuchukua kombe hilo, kwa sababu tayari wao ndio wanaongoza ligi mpaka hivi sasa, na Simba Sports Club wako nafasi ya pili wakiwa na alama chache sana, na Young Africans ndio wana alama nyingi ambapo wamebakiza alama 3 tu katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kufikisha zile alama 67 ambazo hakuna timu yoyote ambayo itawafikia kuchukua kombe hilo. Sasa ukija katika klabu ya Simba Sports, baada ya kuwa matumaini yamepotea kabisa kwa msimu huu wa 2022 kutetea mataji yote mawili ya ligi ambayo walikuwa wakiyashindania, kesi kubwa imerejea ni kwa kocha mkuu wa klabu hiyo ya Simba Sports ambaye ni Pablo Franco. Sasa jana kuna taarifa ambazo zilipatikana zikiwa ni taarifa za ndani kabisa zikimhusisha Pablo Franco Martin ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Simba na uongozi wa Simba Sports Club, ambapo walikuwa na kikao wakizungumzia habari za ubingwa ambao wameukosa msimu huu na malengo ambayo walikuwa wamejiwekea kwa kocha huyo na ahadi ambazo walimpatia wao wamezitekeleza, yeye kashindwa kutekeleza ahadi ambazo walikubaliana. Walimpa ofa nyingi, pia mshahara ni mkubwa sana, lakini matokeo kwa klabu ya Simba mwaka huu wa 2022 yamekuwa ni matokeo mabovu sana chini ya kocha Pablo Franco Martin. Lakini kwa jinsi ilivyo, wazi kabisa inaonekana kwamba kocha Pablo Franco Martin hataweza kuendelea kukisimamia kikosi cha Simba kwa msimu ujao, na timu hiyo ya Simba kwa michezo ya ligi ambayo imebakia inasemekana lakini kwamba anaweza akaendelea kuisimamia msaidizi ambaye ni Suleiman Matola, kocha msaidizi wa Simba Sports, ndiye ataendelea kumalizia michezo ya Simba iliyobakia kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Muda wowote taarifa inaweza katoka kwamba kocha wa Simba Pablo Franco Martin hayupo tena na klabu hiyo. Maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho kinachoendelea kumhusu kocha Pablo Franco Martin wa Simba kuondoka katika klabu hiyo? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.